نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani takatifu, na hapa kwa zama, hakika mwanadamu yupo katika hasara isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema na wakahusiana kufanya haki na wakahusiana kusubiri. Sura hii tukufu kwa aya yake ya mwisho inatupelekea kumalizia mada yetu tulokuwa nayo katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyotuambia ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Akasema mara tatu, masahaba wakamuuliza kwa nani? Jawabu la Mtume ikawa lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, walikitabihi, na kwa kitabu chake, walirasulihi, na kwa mtume wake, waliaimmati lmuslimina, na kwa viongozi wa Kiislamu, wa ammatihim, na wengineo wote. Kwa hadithi hii, kipande hiki cha mwisho na kipande cha mwisho ya sura tuliyoisoma, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, ndipo tunapata mada yetu, nasiha ni kwa Waislamu wote. Nasiha ni kwa Waislamu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, na wakahusiana kusubiri na wakahusiana kutenda ya haki. Sasa basi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ya Jarir bin Abdullah asema, bayatu nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimvoti Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ala iqami salah, juu ya kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa nush likulli muslim, na kumnasihi kila Muislamu, yani na nasaha Kwa kila Muislamu. Hii ndiyo bea anayotutangazia sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nilimvoti Mtume kwa ajili ya kusimamisha sala na kwa ajili ya kutoa zaka na kusimama kunasihi kwa kila Muislamu. Kwa hivyo sote ni jukumu letu kunasihiana, sio kwa wanavyuoni peke yake, sio kwa viongozi peke yake, bali wa ammatihim, na wengineo wote wasojua kusoma wanasihiwe pia, iende sampuli hiyo. Sasa hii nasaha kwa Waislamu wote, ya kwanza katika an-nush li'ammati almuslimin an tuhibba lahum ma tuhibbu linafsik, ni wewe uwapendelee wao waumini lile unalolipendelea kwa nafsi yako. Na hivi ndivyo inavyotakikana watu waishi. Unalopenda kwa nafsi yako zuri, lipendelee kwa mwenzako, na ndiyo raha ya kuishi. Lakini vinginevyo na hivyo hakuna raha katika kuishi. Ikawa wewe utajipendelea wewe mazuri peke yako, mwenzako ukampendelea mabaya, hakuna raha ya maisha hayo. Kwa hivyo wapendelee Waislamu wenzako kile unachojipendelea nafsi yako. Hadithi ya Mtume inasema, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka yeye ampendelee nduguye, ma yuhibbu li nafsihi, lile analopendelea nafsi yake. Wewe wapendelea amani ipatikane kwako, mpendelee mwenzako aipate amani. Wewe wataka maisha mazuri, mpendelee mwenzako maisha mazuri. Wewe wataka watoto wazuri wenye heshima na nidhamu, wenye kuheshimu wazazi, basi mpendelee na mwenzako naye awe na watoto wazuri wenye heshima na nidhamu na kuheshimu wazazi. Hivyo ndivyo alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupendeleane mazuri. Ndipo ikaja katika hadithi hii mafuhumu yake ambayo inatwambia umumul ukhuwa, makusudio la hili ambalo anatwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsik, kumpendelea nduguyo lile ambalo unalipendelea na kwa nafsi yako, basi ni undugu ulioenea, sio kuwatenga wengine ukawaacha ukawachukua wengine. Uenee huu undugu wa kupendeleana mazuri. Fayajibu, ni wajibu kwake yeye, an yuhibba li akhihi almu'min, ampendelee nduguye Muislamu, dawamahu fil Islam, kudumu kwake katika Uislamu. Wewe kila Muislamu unayemwona, yafaa moyo wako siku zote umpendelee abakie katika Uislamu, kama ambavyo wajipendelea wewe mwenyewe kuwa ndani ya Uislamu na ufe katika Uislamu, basi mpendelee mwenzako Muislamu adumu na Uislamu huo mpaka kuondoka kwako. Wanavyoni wakaendelea kusema hata alkafira, hata nduguyo kafiri, mahaba pia yapatikane, umpendelee ili naye awe Muislamu. Iwe matamanio yako kwa yule ambaye si Muislamu, Watamani na awe naye ni katika Uislamu. Ndiyo haya wanayosema wanavyoni, an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, kumpendelea nduguyo kile unachokipendelea wewe nafsi yako. Wapenda kubakia katika imani hiyo na ufe nayo, mtamanie mwenzako aliye katika imani kando, naye aingie katika imani hii ambayo wewe umeiona kuwa ndiyo imani ya haki. Ndipo hata ukaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilifika mahali katika kuwapendelea akaomba dua akasema, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi al-umaraini, Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu kwa mmoja kati ya Umari wawili, Amr bin Hisham ambaye ni Abu Jahli, Umar bin Khattab. Hawa wawili mmoja dua wameombewa wasokuwa nani? Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitakabali dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa aslama Umaru, akaslimu Umar. Wewe una majirani wangapi ambao hawako katika imani yako umeombea dua? Wangapi? Una wangapi ambao umewatamania wawe katika imani ambayo wewe uko nayo? An tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, kumpendelea nduguyo lile ambalo umelipendelea kwa nafsi yako. Wa mimma ausa, angalia vile vile katika kupendelea kwako yale ambayo wafaa uyapendelee kwa mwenzako, angalia katika wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina ausa Muadh bin Jabal, wakati alipomuhusia Muadh bin Jabal alimpa nyasia nyingi. Miongoni mwa wasia aliyoutoa Mtume akamwambia Muadh, wanzur, angalia, ma tuhibbu linafsika, lile ambalo wewe wapendelea kwa nafsi yako, ayatuhu ilaika, hao watu wakufanyie wewe. Angalia jambo ambalo unapendelea kwa nafsi yako, watu wataka wakufanyie. Faf'alhu, basi ulifanye jambo hilo, bihim, kuwafanyia wao. Wataka watu wakufanyie jambo gani lile unalolitamani? Natamani jambo fulani zuri, basi lile jambo kabla watu hawajakufanyia wewe wafanyie wao. Wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faf'alhu bihim, wafanyie wao. Wama takrahu, na unalolichukia ewe Muadh, ayatuhu ilaika, kuja kukufanyia wewe, fadharhum, waache hao watu, minhu, na jambo hilo usiwafanyie. Lile ambalo unachukia watu kukufanyia, basi nao hao watu waache, usiwafanyie hilo. Wasia wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni moja katika nasaha kwa wote. Jingine katika nasaha kwa wote, wa anturshidahum ila alkhair, waongoze wenzako katika kheri, uwaelekeze wenzako katika kheri, usiwaache wakawa kheri ziko mbele yao na huwaonyeshi kheri, wameghafilika nao, huwazungushi. Waongoze katika hili. Fihi al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, katika hili la kuongoza na kuelekeza ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Amrisha mema kwa wenzako, kataza mabaya kwa wenzako. Kataza, usikague kusema huyu wa kukatazwa, huyu si wa kukatazwa, huyu wa kuelekezwa, huyu si wa kuelekezwa. Haa, tusiishi sampuli hiyo. Wa huwa min asbabi alkhairiyya, huku kuamrishana mema Na kukatazana mabaya ni katika asbabu khairiyati hadhihi lumma, ni sababu ya kuwa umma huu umekuwa bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashasema ndani ya Qur'an, kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa umma bora. Kipi kilichotufanya kuwa umma bora? Ukhrijat linnas, mulotolewa kwa ajili ya watu, hamukutolewa kwa ajili ya nafsi zenu. Hakuna aliyeletwa kulingana na Mwenyezi Mungu kwamba ameletwa kwa ajili yake. Ifahamu hii aya, ukhrijat linnasi, umetolewa kwa ajili ya watu. Kwa hivyo hudumikia watu, ongoza watu, saidia watu, uwe mtu wa sampulio, silihisha watu, tengeneza watu, usiharibu watu. Ukhrijat linnas, umma huu umekuwa bora uliotolewa kwa ajili ya watu, yani umetolewa ukaletwa hapa duniani kwa ajili ya watu. Taamuruna bilma'ruf, munaamrisha mema ili watu wawe wema, watanhauna anil munkar, na munakataza ubaya ili watu wauache ubaya na ardhi ya Mwenyezi Mungu ikose ufisadi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musifanye uharibifu katika ardhi baada ya Mwenyezi Mungu kuitengeneza hiyo ardhi. Kisha vile vile hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya pia ni asbabu rahma, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema ukhrijat linnas, kwanza tumesema khairu umma ni kwamba tumeupata ubora kwa kuamrishana mema. Lingine ni kwamba umma huu kwa kuamrisha mema umekuwa ndio umma wenye kupata rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani takatifu, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume na wa kike baadhi yao ni wasimamizi wa wengine. Kwa nini? Yaamuruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, waamrisha mema na wanakataza ubaya. Wayuqimuna salata wa yutuna zaka, wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Wayutiuna Allah, na wanamtii Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake. Ulaika, hao walio hivyo, sayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawarehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza kuwa wanaokuwa hivyo ndio wenye kupata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine katika nasaha kwa wote, antudhakirahum idha nasu, uwakumbushe watu pindi wakisahau, wawe ni umma wa kukumbushana, kama mfano kuwaita watu katika mambo ambayo mazuri wameacha, kuwaita watu katika sunna ambazo wamezisahau na kuzidharau. Uwe mtu wa sampuli hiyo, ndiyo itapatikana nasaha kwa wote. Vile vile tahridh, kuwasisitiza watu fi'li alkhairat, kufanya mambo ya kheri, wajtinab, na kuepuka almuharramati walmuhaqqarat, yaloharamishwa na mambo ya dharau. Ukawa unafanya njia kama hiyo, itakuwa ni nasaha kwa wote. Vile vile tahridhu alijtihad, kutia hamu ya kujitahidi, ukawa wewe wasimama kuwatia hamu watu kufanya kazi, ukawa wewe unasimama kuwatia hamu watu kuwa waaminifu, ukawa wewe unasimama kuwatia hamu watoto wasome, ukawa wewe unasimama kuwatia hamu watoto wajitahidi kupita mitihani. Iwe ni umma wa sampuli hii, tusiwe tutawasahau wanafunzi wetu, hatuwasisitizi wala hatuwatii hima. Saa zote tuwe tutawakariria, sawa awe ni mtoto wangu, sawa awe ni wako, sawa awe wa nyumba yetu au wa nyumba ya jirani, tuwe ni watu wa sampuli hii wa kusisitizana. Vile vile nasaha kwa wazazi wawili pia washikilie hilo, Kwa kuwasisitiza watoto kuisoma ilmu yote, na hasa wawasisitize watoto wao wapite mitihani, ili wapite mitihani. Pia wazidishe zaidi masomo ya dini, na hii ni nasaha kwetu sote. Waona shule zafungwa sasa, ati ndiyo mpangilio wa ziara ya fulani alifiwa na mwenzake, sijui nyanya alikuwa mgonjwa sana, sikwenda kumwangalia. Hivi sasa hivi ndiyo pengine baadhi ya wazazi wanapanga tripu kama hizo na nyinginezo. Huu ni wakati kwa kuwa nafasi ilikuwa ndogo ya kusoma dini, kuzidisha kusoma dini. Hakikisheni mwewashika watoto mwawapeleka madrasa, hakikisheni mwawaamsha watoto kusali alfajiri kama mlivyokuwa mkiwaamsha. Wakimaliza mwawavisha nguo vizuri, mwawasafisha vizuri, munawapa pesa zile mlizokuwa mkiwapa za breki, zile za lunch, wende wakasome mpaka vipindi vya madrasa vimalizike. Isiwe ndio wakati wa kuwa madrasa fadhi nyeupe hazina watoto na ilhali madrasa ziko wazi. Kwa hivyo wazazi wote hili walibebe, wasije wakadharau wakati huu, wasisitize watoto wahifadhi Qur'ani. Jamani, isidharauliwe Qur'ani. Vile vile nasiha nyingine ni kuhakikisha masomo yanayosomwa, ikiwa ni watu wako katika vitengo vya elimu, kama janga lililotukabili la ushoga, tutahadharini walioko katika vitengo vya elimu wahakikishe haitopenyezwa elimu hii ambayo inalengwa kuletwa kwa watoto wetu, tutakujaumia. Kwa hivyo ni nasaha kwa wote wawe chonjo na hilo. Jingine katika nasiha kwa wote, satru uyub, kustiri aibu. Lazima tustiriane aibu zetu na kuziba haja zetu, tusiwe sisi ni watu wa tajasusi na kutangaziana mabaya. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha akasema, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini epukeni dhana nyingi. Inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane chunguzane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala musisengenyane baadhi yenu kwa baadhi. Kwa hivyo yasiweko mambo ambayo hayafai. Sisi twatafuta aibu za watu kisha twende tukawasengenye mahali, ni hatari. Ukila ukitangaza ya mtu na yako ndiyo yafichuka. Asema mmoja katika watu wema waliotangulia, dhukira ahadu salaf, alitajwa mmoja katika watu wema waliotangulia, annahu qal, ya kuwa yeye alisema, adraktu aqwaman, niliwapata watu, kanat lahum uyubun, walikuwa na aibu nyingi, fasakatu anha, wakazinyamazia. Fasakatu an uyubi nnas, wakanyamaza, hawakutaja aibu za watu. Wao wenyewe wana aibu, lakini wakanyamaza kuzitaja aibu za watu. Waliponyamaza kuzitaja aibu za watu, fanusiyat uyubuhum, na aibu zao zikasahaulika kwa watu. Wa adraktu aqwaman, na nikawapata watu wengine, lam takun lahum uyubun, ambao hawakuwa na aibu. Fadhakaru uyuba nnas, wakazitaja aibu za watu. Fadhakara nnasu uyubahum, na watu nao wakazitaja aibu zao, zikasambaa, zilikuwa zimestirika. Walipoanza kuchakura za watu na zao zikatoa harufu, ikajulikana wanazo na wao. Mwisho ni musharakatu nnas fi ahwalihim wa saddi hajatihim, kushirikiana na watu. Nasaha kwa wote ni kushirikiana na watu na kuziba haja zao, mahitaji yao. Ndipo Mtume akasema, almuslimu akhul muslim, Muislamu Ni nduguye Muislamu. La yadhlimuhu, hafai kumdhulumu, asimdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala asimdharau, wala yakdhibu, wala asimkadhibishe, wala yahqiruhu, wala asimfanye mpevu. Ukiishi sampuli hiyo, wewe ukatambua fulani ni ndugu yangu, kama Mtume alivyotufunza katika tarehe kuwafanya masahaba ndugu, tukaishi sampuli hiyo, tutaishi vyema. Kaida inasema kullu ma kana min huquqi lmuslim, chochote ambacho kimekuwa ni katika haki ya Muislamu, ala almuslim, juu ya Muislamu mwenzake, fahuwa minan nasihati lahu, hiyo ni katika nasaha. Kivipi? Ulitekeleze lile ambalo imekuwa ni haki ya nani? Muislamu. Ndipo ukakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam akazitaja haki mpaka miongoni mwa haki akasema, wa idha atasa, na achemwapo, fashamituhu, muombee rehma. Angalia haki za Uislamu, kuchemua kwake tu mtu ni haki yako kumuombea rehma. Je, akishikwa na homa? Je, akiugua? Akayataja pia mzuru, akifa fuata jeneza yake na mengineo mengi. Kwa hivyo, na akipatikana na madhara pia usimame na yeye. Ni leo hivi tunavyojua yanayoendelea katika ulimwengu, ndugu zetu Filastini, mambo yanayowapata sisi kama Waislamu, hisia gani tulionazo? Hapana budi, hatuwezi kufika kule, basi uchungu uwepo. Ikiwa kuna uwezo wa kuhitajika chochote katika misaada, ni jukumu letu kuhakikisha na sisi tumeweza kuumwa na lile tukawasaidia ndugu zetu. Pia tusiwe madhaifu mno mpaka tukakosa dua ya kuwaombea Mwenyezi Mungu afanyeje, awape nusra ndugu zetu. Kwa hivyo Mtume ametuambia mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kurehemeana kwao, wataatufihim, na kuhurumiana kwao, vile vile kufanyiana upole, kamathalil jasadil wahidi, ni kama mfano wa mwili mmoja, idha shtaka minhu udhu, kukiumia kukasikia maumivu kiungo kwake yeye, tadaa lahu sairul jasad, unashtakia mwili wote. Kwa nini? Bilhuma, kwa homa, wasahar, na kukesha. Wewe waumwa na jino, si ubakie uchungu katika jino? Kwa nini ukose usingizi wewe? Kwa nini jino lisifumbe kwa sababu ya jino? Ni kwamba kuna mshikamano. Kwa hivyo tumeambiwa tuishi kama mwili mmoja, tuwe watu wa sampuli hii, tuombeane dua ikiwa hatuwezi kutoa msaada mwingine, na hasa pia tusiwasahau wana wetu, wanafunzi wetu ambao pia wako katika mitihani. Twamuomba Mwenyezi Mungu awajalie ni wenye kuyafahamu maswali watakaoulizwa na awape uwezo wa kufungukiwa na jawabu ambalo ni sahihi kujibu katika kila swali ambalo wataulizwa. Hili pia lipatikane, tuwaombee wenzetu walioko katika shida ya na matatizo na wenzetu ambao wana hamu na mitihani iliyowakabili, tuwaombeeni wote. Mwenyezi Mungu awajalie wawe ni wenye kufaulu na awaondolee fadhaa, wasiwe ni wenye kubabaishwa na mitihani. Kwa hivyo Waislamu waishi sampuli hiyo, iwe ni nasaha kwa wote. Haya ndiyo ambayo tumejaliwa kuelezana. Tumuomba Mwenyezi Mungu tuweze kuelezana ambayo yatatunufaisha sisi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.